Mwili wa Mtanzania Nemes Tarimo ambaye alifariki Oktoba 24, 2022 akiwa vitani nchini Ukraine baada ya kujiunga na jeshi binafsi la Urusi la Wagner Group umezikwa katika kijiji cha Kasyeto kilichopo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Mwili huo uliwasili katika uwanja wa ndege wa JK Nyerere Dar es Salaam asubuhi ya Ijumaa Januari 27, 2023 ukitokea Urusi, ambapo uliagwa nyumbani kwa familia Mbezi Dar es Salaam na kusafirishwa hadi Mbeya upande wa mama yake kwa ajili ya maziko. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali ya Tanzania iliyotolewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax mapema wiki hii ni kwamba Nemes alifariki akiwa vitani nchini Ukraine baada ya kujiunga na jeshi binafsi la Urusi la Wagner Group akiwa anatumikia sehemu ya kifungo chake cha miaka 7 alichofungwa kwa makosa ya kihalifu. Waziri Tax alinukuliwa akisema Tarimo akiwa gerezani alipewa nafasi ya kujiunga na kikundi cha kijeshi cha Wagner kwa ahadi ya kulipwa fedha, lakini kwa ahadi pia ya kuachiwa huru mara baada ya vita, na umauti ulimkuta Oktoba 24, 2022 na wizara ikawasiliana na serikali ya Urusi ili kukabidhiwa mwili. Nemes Tarimo alikwenda nchini Urusi mwaka 2020 kwa masomo ya shahada ya uzamili katika fani ya biashara. Machi 2022 alihukumiwa kifungo cha miaka 7 kwa vitendo vya uhalifu. Na kwa mujibu wa wasifu ambao ulisomwa wakati shughuli za kuaga mwili zikiendelea ni kwamba ameacha mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 3 ambaye yupo nchini Urusi. Lakini Nemes hadi umauti unamkuta, baba yake na mama yake walikuwa tayari wameshafariki, kwa hiyo hakuwa na baba wala mama.
Mimi cha kwanza nawashukuru tu wapendwa, nawashukuru waandishi wa habari, naishukuru serikali yangu kwa sababu imeniletea mtoto. Sina mengi ya kuongea baba zangu. Mimi nasema tu asante kwa sababu mmeniletea mtoto. Sikuwa na uwezo wa kusema mimi ningembeba kule, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu serikali imesaidia, imeingilia kati. Mimi nasema tu asante, sina mengi waandishi wa habari. Mtoto wangu kweli nitamkumbuka kwa mengi, kwa sababu mtoto wangu alikuwa mkimya, mpole, alikuwa hana makundi. Na ni kweli alikuwa na nia ya kusoma na alikuwa muda wote ni kusoma. Alikuwa hana mambo mengine zaidi ya kusoma yule mtoto. Kwa kweli ni pigo kubwa. Mamake ametuachia ni mtoto mdogo sana, lakini kwa mapenzi ya Mungu tunashukuru mpaka amefika hapo. Na elimu ameitafuta kwa shida, kwa malezi ya ukiwa bila baba bila mama, maana amelelewa na mlezi ndo alipokea lile jukumu. Tunamshukuru sana hata yule baba aliyemlea, kwa sababu alisema niachieni majukumu, mimi nitamlea madam atakapoamua kufika mimi nitamfikisha. Na ni kweli tunasema asante baba, amemfikisha alipoamua kufika yeye, na mauti umemkuta wakati anaitafuta degree. Tunasema asante kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, tunamwachia yote Mungu peke yake. Nawashukuru wapendwa, asante. Mimi nitamshukuru kwa upole, alikuwa sio mgomvi, hana vya kusema sema, hagombani, yani hata majirani ugomvi alikuwa hana. Yani alikuwa ni mtoto mpole, mchokoze tu wewe mwenyewe. Hicho tu. Yeye mnaongea yani kutabasamu, hajui kuongea, kupiga kelele alikuwa hajui. Mimi niliongea naye kwa mara ya mwisho alivyokuja kugombea ubunge. Amefika Ethiopia akanipigia simu, nikaongea nikasema asante Mungu amefika. Akasema tunasubiri ndege ya kwenda Dar. Alipofika Dar napo akanipigia simu nikasema asante. Sasa hayo mengine mimi ndo nikawa simpati, namtafuta kwenye simu simpati, lakini sikujua kwa sababu gani. Ndio hiyo nakuja kusikia kusema alikuwa anagombea ubunge, nikajua basi alikuwa busy. Mpaka muda nikaja kumuona kwenye sehemu fulani kwenye picha, lakini nilipoanza kumtafuta ikaonekana ameshaondoka. Kwa hiyo ndio sikuonana tena na sikuongea naye tena.
You are the living God. Oh, there's no one like you.
Usiwache mbali, usiwache mbali. Sogea nao, usiwache mbali.
Mungu atuimarishe katika utumishi. Katika utumishi.
Kwenda matinga mwanangu. Kwenda matinga mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante, tuendelee. Na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji alibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako.